Ulipo karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi 30 duniani zenye kiwango kikubwa cha wagonjwa wa kifua kikuu. Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema hayo leo katika hospitali ya Mbagala Rangi Tatu jijini Dar es Salaam, ikiwa Tanzania hapo kesho inaungana na nchi nyingine duniani kote kuadhimisha siku ya kifua kikuu.
Tunakadiriwa kuwa na wagonjwa takriban 154,000 ambao huugua TB kila mwaka. Ni sawa na katika kila Watanzania 100,000 basi watu 269 wanahikisiwa au wanakadiriwa kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo tunapojihesabu watu 100,000, wenzetu 269 wana ugonjwa wa kifua kikuu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Temeke Bwana Felix Lyamiva pamoja na mganga mfawidhi wa hospitali ya Mbagala Rangi Tatu Dr. Ali Makori kwa pamoja wameeleza changamoto zinazotokana na wingi wa wagonjwa.
Kwa mwaka 2018 mkoa wa Temeke uligundua wagonjwa wa kifua kikuu 4876 na mkoa na wilaya ya Rangi Tatu wagonjwa 1334 sawa na asilimia 27.3. Rangi Tatu ni miongoni mwa wilaya ya kifua kikuu iliyoanzishwa mwaka 2007 kwa kuwa na wagonjwa 671 kwa mwaka. Hadi kufikia mwaka 2018 idadi ya wagonjwa wenye kifua kikuu imeongezeka kufikia 1334.
Msingi hospitali hii inatakiwa ipanulie watoto, watu hapa wanaojifungua kina mama ni wengi sana. Kwa mfano jana tu akina mama 67 wamejifungua.